Zizo, tumeishi muda mrefu sana hapa nyumbani na tulianza kwenye urafiki, tukaja tukawa kama ndugu sasa, na nimekuhifadhi japokuwa wewe ni mkubwa kwangu, umenizidi umri, ila nadhani nimefikia katika umri ambao nahitaji kuishi na mwanamke na nishampata mwanamke kuishi naye. Kwa hiyo muda wote anaweza akaingia hapa nyumbani. Changamoto inakuja kwamba hiki chumba ni kimoja, kwa hiyo lazima utatupisha, ila sijakuacha hivi hivi rafiki yangu, kuna mahali nimekutafutia kazi, na mimi naamini wewe ni mtoto wa kiume, utapambana, utanunua vitu vyako na utaishi kwako.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Naomba chips kavu za 1500.
Okay. Hizi hapa. Sasa dadangu, kwa hela chenji sina.
Hamna, nachukua tu hata baadaye.
Usijali, hizo chips nimekupa kama zawadi tu kwa siku ya leo.
Asante.
Ila kama hutojali, unaweza ukaniachia namba yako ya simu ili tuwe tunawasiliana basi.
Sawa. Hii hapa. Mpenzi, nimekuita hapa, nilikuwa na shida na hela. Kuna mambo yangu hayajakaa sawa, hivyo naomba unisaidie.
Usijali. Kuhusu swala la pesa kwangu ni jambo dogo sana. Sio labda unahitaji kama kiasi gani,
10,000 tu inanitosha.
na imani itakutosha
Asante.
na itasaidia shida zako. Haya.
Zizo, takriban sasa miezi 3 toka nikukabidhi biashara. Biashara yangu sio nikikua, naona iko vile vile. Mimi ninachokuomba ni kitu kimoja tu. Uniachie biashara yangu, ufanye maisha yako. Nitamleta kijana mwingine hapa ili aweze kuendesha hii biashara.
Lakini bosi,
Hakuna cha lakini. Nenda.
bosi,
Nenda. Sina cha kukusikiliza tena. Tafadhali.
Wewe ndio ule request. Na vile tulipatana 3,000 lakini 2,000 hapana.
hapana shemeji, kilicholeta hapa nimekuja kumwangalia ndugu yangu ambaye alikuwa anaishi hapa na nimesikia ameoa.
Huyo ndugu yako mimi hapa simfahamu. Hapa mimi nakaa na wenzangu 6 tu.
Basi sawa, kama atakuwa hayupo na aishi hapa, sawa, mimi naenda.
Sonwabile, siyathandana, ubazamile uzohlukanisa, bahluleka abaphansi bavumile ukuba sifanelene thina.
Sobabili masikunye ngiyajabula.